Hi guys, thank you all for coming. I'd like to say I really love my mom so much, even though she's gone, she'll forever stay in my heart. And I'd like to say that her life wasn't a joke and she mattered, and she was my role model, and I'm basically her copy but in a different font and color. But I literally love my mom so much, and it's such a painful loss because moms are irreplaceable. There's none that can change a mom. There's no woman that will come into my life and be my mom, because I truly love my mom so much. And my mom was the type of person that if she sees a hungry person, she'd help them. A homeless person, she'd help them. And yet again, I'm going to speak during her funeral. I'd like to say that even if you record, it won't change the fact that she's gone. Because some people are using her death as a joke. And it's really not funny. Because I saw a post that's mimicking me. They don't even know how to spell my name right. And I'm like, are these people okay? But at the end of the day, yes, we need help. Yes, we need the support, all the support we can get. But I'd like to say my mom's life wasn't a joke. And even though she was TikTok famous, or what some people like to call it, she was also a mom and a very great soul. And I'm very proud to say that I'm going to carry on her legacy. And I would definitely, I wouldn't say I'd try create a better future for myself and the rest of my family members, because I'm not the only child. I have a sibling and two kids that were raised her siblings that are like siblings to me as well. And I truly love them with all my heart. And I just like to say right now I'm being strong because that's what my mom would have wanted and that's what she taught me to be. Because I truly do love my mom. And I know I'm yapping so much, but I love talking. And my mom was so amazing, literally the most amazing person and most gorgeous person I'll ever meet and I will ever stand by, and she'll always support me. She's literally my guardian angel right now from afar, but I truly do love her. And thank you all for your support. And that's all I have to say for now, because if I continue talking, I won't be done till today. I'll probably finish God knows when. But thank you.
Danke
Fraternity. I want to invite the incoming
MCA Menengai.
MCA.
Na kabla ya Menengai MCA akuje, tuna message kutoka kwa boss wa Wave XO ambaye ni mheshimiwa na ametumana hapa.
Okay.
Na unaona kweli amefanya vizuri, tumepata 10,000 hapa na pia akanunua candles na candles zote hapa. Ni vyema pia akuje tu aseme neno moja.
One word.
Iye, neno moja. Karibu sana kutoka Wave XO.
You can say, pass the tribute.
Na utuambie Wave XO nini? Hizo ni BNB ziko wapi?
Thank you very much. My name is Weldon Kibet. Wengine wananiita Sultan. I want to thank you for this group that has come here to support the family of Milly. And from Wave Exo fraternity, I want to say pole sana. I've admired the strength of this lady. She's a strong lady also, the daughter of Milly. I know you'll keep the legacy also. And I think losing a mother is a very strong pain. And I really feel that this daughter is... Hebu tumpigie makofi tafadhali. And for those who will be coming to Exo tonight, kuna Inca Sounds, so also tutaambia Inca Sounds waimbe kwa songs za kumwave goodbye Milly. Milly was a good friend. And entertainment industry tumelost customer wetu. Kama tulikuwa tunauza milioni 1, tutakuwa tunauza 980. So it's a great loss to us. It's a great loss for the business community in Nakuru also. And we want to say, as we are still alive, please let's make use of the friends that we have. We call them, we be with them every time. Tukiona wako na pain, we be close to them, we call them to juliane hali when we're still alive. Because right now, Milly is no more. We want to say, Milly, rest in peace and God bless you all. Thank you very much.
Asante.
Wow, asante sana. So, on behalf of entertainment industry, I would love to invite Mheshimiwa Gito, Menengai East Ward, incoming MCA.
Mheshimiwa MCA.
Pigeni makofi.
Asante sana mheshimiwa. Karibu sana.
Good evening.
Flash time is high. Flash time is high. Makuzo high. Makuzo high. Kwa majina naitwa Sami Gito. Sami Gito is a friend who has lost a friend called Milly. I knew Milly way back nikiwa campus. Hiyo wakati nilikuwa na Racecourse. Ever since we've been friends. Milly, to the entertainment industry in Nakuru, we've lost mtu alikuwa anapenda, mnaelewa. She was a customer nikiwa pale Wevexo. Right now niko pale Platinum, alikuwa customer wetu. She was a regular in almost all entertainment joints in Nakuru. To the TikTok family, wakiongozwa na my brother Obidan Dela, asanteni sana kwa ile kazi mmefanya. To the committee that is in Nakuru, wakiongozwa na my friend Kate, Magi, and the others ambao tumekuwa na wao, ile kazi ambayo mmefanya ni kazi mzuri sana. My plea today would be, Milly alikuwa rafiki yetu sisi wote. Milly alikuwa celebrity. Let us give Milly the best send off ever. Tutokee mazishi yake, tumpatie the best send off ever. To the family, my deepest condolences to you. I know she's left a big gap, lakini marafiki ambao Milly alikuwa nao, I believe watazidi kusimama na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ikifika hiyo wakati mwingine tutakuja tuongee mambo ya siasa, but kwa leo, may Millie's soul rest in eternal peace. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wow, pigeni makofi. TikTok family, mko area? Tap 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 the screen, tap tap the screen. Share the live, share the live, share the live. Nini ingine anasema? Share the live, send a rose, send a rose.
Send roses, send roses, Tap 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 tap.
Send a lion, send a lion. For Milly.
Ule mama alikuwa anasema tap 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 tap.
Sawa sawa.
Yes.
Aya, we.
Wa.
We.
Wa.
We. Kile mtu ako na candle above the, oh, sorry. Weka hivi above the head candle, weka hivi tuone. Tutaka kuingia kwa hiyo set, si ndio? So about this hour, wenye wanijui, naitwa MC Genius. Sawa sawa. Kabla ya candle ya kwanza ya familia, I want to acknowledge pia the presence of award-winning artist East and Central Africa, Lexil, wherever you are, Lexil, Lexil, kuja tu fanya hivi tu. Uko sawa? Is part and parcel of this family. So I want Pastor Rogers, you can share a word, then family, the first candle, family nyinyi ndio mtakuwa mnawasha. Milly, kuna wimbo alikuwa anapendanga inaitwa El Shaddai. Wangapi wanajua El Shaddai? El Shaddai. Siski? El Shaddai. So DJ, if you have it, well, Pasia anatafuta a verse for a day. Sasa niguzishie kitu kwa background so that we may sing. That was the favorite yake. Kwa wale wote wamekaa na yeye. If you know the nini, we can sing along as pastor anatafuta, si ndio? Online ulitimiwa.
Yes.
Online ulitimiwa.
Wangapi ni mia mia.
Ni tunamaliza, that tumalize.
Kila mmoja ni mia mia, tunamaliza sasa hivi.
Dozen moja iko na ngapi? Ni 12.
10, 10, 10.
Ni 12.
Sijui.
Ya 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
12
8.
8.
8. Haya.
Okay.
Timu Sami.
Timsami, make sure wewe jaza.
Yako. Tuko nayo.
No.
Alafu timu Vero hapo. Yes, timu yetu hapo pia.
Aya. Ukipatiwa encouragement, huh?
Nataka sasa.
Nasema Psalms 147 verse 3, he heals the brokenhearted and
Unaweza nunua guys kama mnataka. Kuna candles mnaweza nunua.
Yeye
binds up their wounds.
anasema anaponya walioumia roho na anafunga wounds zao.
Huyo ni Mungu.
Yes.
You need to trust the process, to trust in the Almighty God.
Sasa kuna hizo timu.
So team.
Wacha kuna team Jeff.
Team.
Team Jeff.
Haya, weka kwa ile list yetu. Kuna team Jeff.
Watu 1.9K.
Team Jeff, captain.
Mtume buni ni mnunue candles.
Team Obidan. Team Jeff.
Mnunue candles.
Haya, kuna team Mheshimiwa Sami. Kuna Sami na kuna huyu Mheshimiwa Gitu. Haya, kuna team Vero. Online DCI.
Hamna watu kwa sababu mtaka na watu.
Mteta. Join them. If you can beat them, join them. Ndio hii.
Yes, basi mko na huyu.
Mko wapi? Tuko Nakuru.
Sami. Aya, hawa late comers timu yenye iko hapa.
Yes.
Where is the nini? Late comers wameingia hapa na hawana candles.
Oh, uko timu gani? Uko timu gani?
Oh, sawa.
Si wamtoe kitu bana.
Hatuwezi tulia kwenda.
Anakuja. Haya, sasa tunataka tuende vizuri.
Obi dada.
Team Sami.
Mimi niko timu Sami.
Mimi niko team Obidan.
Of course.
Haya.
Haya, tunataka kuonyesha watu. We, timu Sami eh?
Team Obidan eh.
Yeah. Timu Sami eh?
Team Obidan eh.
Timu Sami eh?
Team Obidan.
Ah, twende kazi sasa. Kwa mchache na pia timu mheshimiwa eh? Mheshimiwa, unajua hii ni rehearsal ya campaign.
Mheshimiwa Ikana anaomba kura badala
Hii ni rehearsal ya campaign. Team Jeff, unajua hizo pesa zote mtakusanya, naomba kwa pia M-Pesa.
watulewe tu.
Tumeni kwa mtu wenu yule mmoja, ule captain wenu, then wewe
Unamwamini. Unaona si mpaka simu yako imejaa.
then tutatuma hapa kwa 729.
2790. Mwambie ongeze hiyo 10. Hey. Milly wherever haiko ana feel hapo na friends.
Tumemaliza, tuko sawa? Haya, washajipanga, washajikusanya.
Ndio.
Wale wa candles wa nje pia nataka tumalize kuuza candles mwanzo. Ndio tuende to the next stage.
Soma kitu mpaka ya kutoa. Good work. That's the kind of nini. Ikakuja ni support inakuja nini? Within.
Haya, sasa nataka tuuze candles.
Candles zisonge.
Unajua hizi candles hizi basi.
Tunaipiga live.
Tunaipiga live.
Mambo ni full live.
Mambo ni vizuri, yani hulai. MC Genius.
Yes.
Naona timu yangu timu Sami iko sawa.
Mimi naona team Obidan inaendelea vizuri.
Japokuwa tuna hiccups kidogo.
Iko sawa.
Lakini tunamtegemea Mungu. Sisi ni team God.
Naona pia Vero anapambana pale.
Yes.
Ukiona kuna 2935.
Yes.
Huyo mtu wa Kobole ndio anashindwa.
Yaani nasema timu ya Sami tap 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 tap. Tap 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 tap.
Tap tap your screen.
Wait, tap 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 tap. Tap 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 tap.
Inasemangwaje phone?
Tap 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 tap.
Tap tap.
Wewe tap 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 tap. Tap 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 tap.
Tap tap the screen, tap tap the screen.
Tuma flowers, tuma flowers. Tap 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 tap.
Tap tap the screen, tap tap. By the unaweza tuma kwa hiyo account yao.
Tuma flowers. Kumbe hii kazi inakuwa ngumu. Hii kazi ni ngumu.
Ni ngumu.
Mpaka atoe pesa.
Haya. Wewe tap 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 tap.
Tap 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 tap.
Timo.
Tuma flowers. Thank you, Mark. Thank you, Mark. Thank you, Mark. I like it. Thank you, thank you.
Wewe same roses, same roses, same roses, same roses.
Wewe watu wa tuma kwa namba iko hapo chini.
Obidan pia anachangisha hapa.
Tap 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 tap.
So Obidan anachangisha hapa, so tap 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 tap.
Uandike namba hapo chini.
Same roses, same roses, roses. Same roses.
Wewe tap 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 tap.
Wewe ninaona unatumiwa nayo.
Obida na kuchukua pesa huko ndani. Chukua pesa huko ndani.
Ah, mambo pia inakuwa ngumu namna hii.
Naona. Yes. Wait, manifesting my first lion. Hey, Vito.
Guys, lazima muone mali
Unakutumia lion. Hey.
Haya, tap tap.
anaenda kuchukua hizo nini.
Haya. 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Wale ambao wanaingia sasa hivi naomba tuko katika mashindano, ni challenge kidogo ya candle.
Ni challenge. Now
Comment section mnaniua huku bwana.
Challenge kidogo ya candle.
we had 4 teams.
Hey.
Tuko na team Vero, Vero, Vero mkono juu, team Vero. Niyo side yote mpaka hapa.
Yes.
Alafu tuko na team Sami, team Sami. Sawa sawa. Team Gito.
Gawanya hizi candles mara nne, mara nne, mara nne.
Team Jeff.
Kila team tutakujua ni pesa ngapi, bado kama tutakuwa tumefikisha bado tutanunua. Gawanya mara nne. Ah, bosi. Yaani nasema shilingi yako 1, 2, 3, 4, 5. Yes.
Sasa hivi, hebu angalia sasa.
Ukiwa umekuja na mpoa, jifanyishe umechukua kando 8. Jifanyishe umechukua kando 8.
Atufanya nini? Kuna kujifanya na mpoa.
Jifanyishe umechukua kando 8. Kama ni mwanaume lazima agharamike, si kweli?
Hebu angalia yangu.
Chukua kando 8.
Yako, hebu yako. Ama ni kamera yake.
Haya, sasa naomba wale makapteni wa timu nachukua kila mtu candles zake. Wale makapteni, wale viongozi kila timu, wale viongozi kila timu ikuje ichukue candles hapa. Kila kiongozi akuja, Jeff, chukua candles zako pale na uhesabu ni ngapi na ujue pesa ifike hizo candles tafadhali.
Think ni vile kulikuwa na giza. Unaona pia
Team Obidan, please.
15 candles.
Team Obidan, come and pick your candles. Selfie pia tutakuwa tunalipisha tafadhali.
guys, hii kamera haionekani vizuri, muendeni kwa Shakira na Shami.
Hamwezi kuwa huko Saudi Arabia unataka kuona picha zetu bure.
Kamera yake inaonekana.
Tunalipisha.
Endeni kwa Shakira na Shami, kamera yake inaonekana poa.
So, hii team kujeni mchukue candles zenu tafadhali.
Team Obidan, Team Obidan, Jeff.
Jeff, chukua zako. Team Sami, come and pick your candles now.
Na ifike hiyo.
Na ifike hiyo pesa.
Umesema 1500.
Endeni kwa Shakira na Shami.
Haya, Team Sami Gito, Team Gito. Ati Sami Ndimo. Ngapi?
Amechukua aje?
Ni za ngapi?
Yes, Shakira na Shami.
How much do you have? Sawa, take one.
Oh,
Kama mnaona hii clear ni
Jeff.
kama hapo pia.
sawa.
Hiyo team Vero njoo.
Kama mnaona hii clear ni sawa. Kuna watu
Kuja, kuja, kuja,
Kuja.
wanauliza yenye nataka kuona clear.
kuja, kuja. Simame hapo.
Team Obidan, moja. Team Obidan.
Candles.
Hii kamera haionekani vizuri guys. Iko clear.
Tunaongelea ngapi hapo?
Hatukuonyeshi Sheila siju amelala.
2500 hizo ni candles ngapi? Mliweka ni 100, moja
Shakira na
Hebu wapigie
ni 100.
Shami.
makofi Team Obidan.
Hizo ni 250 ama pesa ngapi? 250.
2500.
25 divide by 100.
Ni 25 candles.
Sijui mimi.
25 candles.
Hesabu 25 candles.
Hii ni 15. Chukua 25 candles. Aya, the treasurer mwenye alikuwa anachukua do, make sure 2500 is taken from Team Obidan.
Treasurer njoo tafadhali.
1500.
Treasurer njoo tafadhali.
Na Team Sami imejikakamua sana.
Treasurer yuko wapi tafadhali juu ya pesa naomba.
Vero ngapi?
Treasurer, mweka hazina.
800. It's okay. Mweka hazina.
Mweka hazina. Kweli mweka hazina.
Shakira na Shami.
Nini inaendelea pale jamani?
Shakira na Shami.
I got a joy, joy, joy down in my heart.
Hawasikii? Hawasikii microphone.
Joy down in, down deep in my joy, kindly joy. And anytime after this, we'll be starting our tributes.
Okay.
Na ulisema ni short and precise.
Short and precise. Nani mweka hazina tafadhali? Bwana nimesoma nini? Mwangi. Joe Mwangi, team Obina anakupa shilingi 2500. Wapi makofi ya team Obidan?
Wapigeni makofi, wapigeni
Anaitwa Shakira na
Asante sana
makofi.
Shami.
team Obidan. Na wewe kama una timu unakuwa na kiburi, unataka kukaa peke yako, hautaki timu, yani wewe mtu umejiamini.
Shakira na Shami.
Pia unaweza kuja uchukue.
Na unasema
Kuja tu amua uchukue kandoli ya tao.
na unakuja.
Amua ukuje kandoli ya tao.
Haya, soma kwa namba.
Ndio tuma hapa.
Itaandika Joyce Mwangi.
Hii timu ya Sami kidogo
Wa timu ya Sami anaongeza 1000 tu kuongezea tu.
ni timu ambayo pia ni timu.
Ewa, ni timu. Timu imejikakamua kabisa.
Hii ni timu, ni timu ambayo ni timu. Mimi sasa hivi naweza amua hata nichukue ile password yangu.
Oh, wameingia wametosheka na nini?
Umeingia umetosheka.
Na next.
Lakini naomba kama wewe unajitolea unaweza amua tena ununue candle mara nyingine tafadhali. Bado tuna candles hapo. Naamua mimi nina sotano yangu. Nataka ninunue candle. Nataka ninunue candle. Vero uko wapi?
Lexil ananiambia, Lexil msanii ananiambia nangoja. Ati anangoja giza ndo anunue candle.
Winnie, nyinyi ni wanabiashara wakubwa. Nyako, Fish Point for the best fish Winnie pale. Ukienda pale nyama ni nyama hotel. Ile kao ile not kuuza gari bazaar panaitwa nini?
Joyce Kabaza.
Sakinya.
Sakinya Motors.
Sakinya Motors opposite tunauza pale samaki mzuri na huyo ndio entrepreneur wetu anaitwa Lanet. Lanet samaki mzuri na pia pale Kisulisuli pale. Na naomba tu vile nyinyi ni entrepreneur wakubwa sana, nimewasifu sana. Naomba mlipe pesa ya credit.
Hiyo sifa ikuje na hiyo sifa ikuje.
Naomba yes kwa hivyo. Naomba wakuja tu na shilingi 1000 tafadhali.
Wachukue hizo candle.
Wachukue hizi candles kwa sababu hii kazi ni kubwa sana nimefanya ya kukuuza. Sasa wewe nikikusifu ukuwe ready shilingi 1000, chukua 1000 please pale.
Kubali.
1000 shillings please. 1000 shillings. Shika, shika, shika.
Ndio hii.
1000 shillings.
Ndio hii.
1000 shillings.
Karibia hapo wakuone. Ndio wajue pahali tunakula samaki.
1000 shillings. Yes.
1000 shilling.
1000 shillings. Huyu ni mtu ambaye Mjaluo ana pesa mingi.
Sema 1000 shilling. Ya ndio hii.
Ona, ona.
Na tulikuwa chukua candle, unachukua hii.
Sasa tukitaka chukua candles, chukua candles. Huyu anauza samaki pale Sakinya opposite.
Shika.
Ni mtu ambaye anauza samaki vizuri sana. Mkitaka kula samaki, na hii samaki si ya Justice for Brian, hii ni samaki mzuri sana.
Pesa. Na hii Hapo.
Hii si ya Justice Bro.
Na huyu umeniambia ni wa wapi?
Huyu anaitwa Nyako.
Nyako mwenyewe.
For the best fish in town. Anaweka kitu.
Fresh.
Winnie amesheka tao.
Huyu ameshaweka
Kazi yako Joyce Mumu ni kukaa hapa ama pia wewe utanua candle. So huyu anaitwa Nyako anauza samaki mzuri sana. Ukitaka samaki ambao si ya
kutoka fish, kutoka lake.
ubondo senge, senge ubondo na vitu kama namna hiyo, samaki mzuri sana. Hata wale watu ambao watakuja siku ya mazishi wasichoke kwa sababu ya samaki. Chukua candles ya asante sana.
Haya.
Huyu anaitwa Nyako, wapi makofi yao?
Nime na
Unajua nini? Hizi candles lazima tutauza kidogo kidogo. So nitakuwa nakupea tu candle kulingana na uwezo wako, na najua wewe ni mtu. Mama Roho ameniambia, Jehova ameniongea na spirit mimi, na ameniambia unaweza tununulia candle tu 1 2 3, tupe chochote ambacho uko nacho.
ati ako na 500 ambayo iko loose tu.
Oh, chunga candles tafadhali.
Iko kwa Lord, give me strength
Chochote ambacho uko yote. Mimi ni mtu, kanisa zangu ni mingi.
and his people.
Kanisa zangu ni mingi. Leo na worship pale Platinum Revival Church, nikitoka naenda Space Gospel Church. Mambo ni mingi. Naomba tu tununulie candle. Chochote ambacho uko nacho. Tunauza tu 100 100, chochote ambacho uko nacho. Tumalize hapa. Nipe box wewe. Huyu naye ni nani? Genius. Huyu naye ni nani? Genius. Nipe box.
Nikupe nini? Boss kama
Injili bila hukumu JCM. JCM ikiongozwa na bishop wetu ambaye ni Mothe KK Mothe.
yes. Mzee kiengei mwenyewe.
Ule anaomba mpaka anaona kesho. Asante. Chochote ambacho uko nacho. Leta anakuja haraka hapa.
Kuja. Ukiona kifunguo itoshi kwa mfuko inatekulika kwa mkono.
Tumalize. Tuone, yes. Huyu ona luku.
Unaheshimu anointing.
Amejaribu kweli. Tumpe candles.
Na kuna wazito wako hapo.
Yes.
Sili.
So naomba tumalize malize hizo candles. Ni usiku sasa, sasa hizi tunauza pesa yoyote. Just bring anything that you have. Chochote ambacho uko na, toa ndugu.
Tunaanzia wapi?
Toa ndugu, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho.
Toa. Kuja toa hapa ukichukuanga candle.
Chochote uko nacho, yako 20, yako 10 tafadhali.
Mimi
Ili tuendelee.
nimeshikwa na roho. Roho kuja enda tu weka kitu pale alafu uchukue hiyo candle.
Sogeni, chukue kando.
Tunataka kuziasha.
Pesa nakuja, pesa nakuja.
Treasurer.
Huyo ni mama mzuri sana, Ngai kwa radhi mema tuko mothe na sio Jehova ni Ngai. Thank you.
Ai maradime.
Ona hapa chochote ambacho huyu anakutumia kitu kidogo, chochote ambacho uko nacho ili tuendelee na mambo ya candles.
Sukuma, usikubali kubaki na 15 bob hapo kwa simu.
Mambo ya candles. Yes.
3015 ya nini?
Kama mnatumiaga leo ni mtu mwenye mmuoni na sisi wenye tuko hapa.
Wait, tap tap your screen, tap tap your screen.
Yes, chochote ambacho uko nacho tafadhali chukua box.
Send roses.
Chochote ndio tuanze.
Send roses.
Chochote ambacho uko nacho.
Hiyo ofisi ni ngumu.
Hawa ni watu wazuri. Chochote ambacho mko nacho.
Wasanii.
Chochote ambacho mko nacho.
Pia Ian, pia Ian, pia Ian.
Hii chochote ambacho mko nacho.
Pia Ian, pia Ian.
Sasa hizi leta box, chochote ambacho mko nacho.
Pia Ian.
Hizi candles, tumalize hizi mambo za candles.
Tuzunguke hapa.
Chochote ambacho uko nacho.
Uzuri Nakuru ni nyinyi watu wa M-Pesa.
Tafadhali chochote.
Wewe nyinyi siweka namba ya treasurer iko hapa.
Sawa, simu tuko na namba. Yes, tuko na namba ya treasurer hapa. Wewe acha.
Wewe sasa hii ya kutuma kwa treasurer.
Wewe umejua Obida leo sasa unamjua zaidi kutushinda sisi. Kila kitu ni Obida, Obida, Obida.
Ama inge tulisoma naye.
Obida is just 07 ndio namba tafadhali.
Unataka namba? Wewe hiyo namba 07 Joyce.
Hey beautiful, you're so beautiful.
Joyce na sio mama Joyce.
Are you alone? You can have a company of a candle if you don't mind.
Yes, sure. Sure bit.
Anything that you have so that you can add. Yes, you want M-Pesa number.
We hii namba Joyce, hii namba.
Yeah, kuja leta namba M-Pesa ni 07.
Hawa watu wa 30 30.
Hapa ni 07.
We weka tao mara moja.
Yes, 07. You're so beautiful by the way. You know Obidan.
Senior photographer.
You know Obidan.
Weka kitu.
Do you have his number? Do you want his number? Ukweli? You want his number?
Labda ya kiatu.
Do you want his number? Bring your phone.
Take this one.
Bring your phone. Bring your phone.
We usishinde hapo mtumishi, mtumishi.
Wacha wewe tulia. Mimi ni mtu naongozwa na Jehova.
Unasikia watumishi wanaanguka.
Ni mtu naongozwa na Jehova.
Wanaanguka kwa sababu ya hiyo.
Where is the contact, the keypad? Help me on the number, please, if you don't mind.
Haya.
Obidan, wewe umeomoka. Ushaomoka. Hii vijana ya Egerton wachana nayo. Sasa tutafuta. No, how much in it?
Ni kuweka.
Yes.
Kumbe sura ya dhahabu inakuja na pesa.
Yes.
Yaani 5000 ndio ilikuwa loose change.
So, and Obidan Dela, unaonaga. So.
Wale watu wa nyuma tafadhali pia naomba chochote ambacho uko nacho kwa sababu ya muda.
Nani hajachukua candle?
Haya, alafu Tesha uniambia ni pesa ngapi?
Because of essence of time.
We need to have an even number if you went to school. Even number. Yes.
Eh?
Si namba ya shamba, pin ni nini? Si 0713 70 10 93 namba yangu ndio hiyo. Okay, sawa. So you can send anything that you have here, shilingi yako 1, 20, 3.
Haya.
Yes.
Papa, kuna ile kanisa yetu kubwa, ile kanisa yetu inakuanga pale chini.
Yes. Of course.
Wave XO.
Wako ndani ya nyumba.
Wanataka, wanasema ati hizi kando wanataka kuzitoa zote.
Ai, wapi DJ watu mbaya?
Ah ah.
Wapi DJ watu mbaya?
Kwa sababu tuko na Pablo mwenyewe na si Escobar.
Pablo, yes.
Pablo, ninajua kama Wave mko na kitu mmesukuma, kujeni tu, kujeni, hii nafasi ni yenyu.
Anataka kununua candles zote. Unajua Wave the best hii kitu entertainment in Nakuru.
Entertainment industry pale, kuja tu, msiogope kusema.
Huyu Pablo. Wewe moja. Huyu ni Pablo. Huyu ni mtu ukimwona hapa anaongea na web zote, Timba na Exo na kila kitu.
Sasa hii ni ya
Habari ya mheshimiwa? Ako salama?
haya, karibia hapa, karibia hapa.
Sasa unaona hawa watu hawana candles. Na hizi candles unaona ambavyo vile tumeziweka chini na madharau.
Sukuma.
Nataka wajue wave. Tukitoka hapa leo tunaenda wave sisi wote. Sawa sawa.
Unataka namba?
Wave anajipanga anatoa kwa bank.
Eh? Ah, iko sawa. Wacha ivurute.
Huyu ni mtu mkubwa sana. Huyu ni mtu mkubwa sana.
Confirm. Confirm. Hata kama ni 20,000, 30,000, 50,000.
Huyu ni mtu mkubwa sana. Huyu ni mtu mkubwa sana.
Mwambie tuweke Matele XO.
Huyu ana matendo nini? Unajua mimi ni mtu wa Jehova.
Sasa badala ya sisi tunatoanga, hao ndio wanatupatia.
Haya. Weka.
Hizi kando zimebaki ni kama ni 10,000, ni kama 10,000.
Wacha nihesabu candles zote. Wacha nikuhesabie. Unajua
Ni kama 10,000.
hii candle, this is 5,000 candles.
Ni kama 10. Si wana nini?
Ni kama 10 lakini tuna yes.
We.
Nitangaze. Nitangaze.
Tangaza, tuhesabu moja.
Nitangaze. Nataka watu wa internet wakuje hapa na hii video yao hiyo mavitu ya tap tap.
Tap tap, tuingie hapa.
Mimi ni shut up tap. Mimi ni shut up.
Tap tap.
Sasa Pablo, songa songa. Bet. Hey, imigo mie kabisa. Imisingala. Unajua Wave XO, club ya Wave XO imetupea shilingi ambayo ni nikisema moja mnapiga makofi.
Haya, moja.
Sawa sawa? Moja.
Mbili.
Kama una pesa piga makofi.
Na kama uko nayo ongeza.
Kama una pesa piga makofi.
Haya, moja, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Wewe, mimi pia nasindikiza, wacha nisindikize.
Sasa sindikiza.
Mimi nasindikiza Wave XO na pesa kidogo. Nasindikiza Wave XO. Hii pesa leta box yangu wewe.
Box, wewe wapi box?
Nipe box yangu. Wave XO lazima tuonyeshe pia na sisi tuko, si ni kweli?
Box yetu iko wapi?
Wave XO. Hai, Dagi karibu sana kuja usindikize Wave XO.
Box yetu iko wapi?
Leta box yangu wewe. Hai jamani.
Leta hiyo box.
Nipe box yangu.
Wewe kwanza shika hizi candles. Shika kwanza hizo candles. Sawa sawa, leta box. Box. Na hii box ni original procedure.
Si ni kweli?
Sawa sawa.
Hawa ni watu ambao wamefanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Na kabla nitoe pesa yangu mingi sana ambayo nimetoa pesa mingi, nataka tusindikize Wave XO. Na kabla Wave XO amesema pia hii candle yote pia watafanya nini? Watanunua.
Watanunua.
Si ndio?
Si tumalize mambo ya candle.
Wave XO. Haya, toa kitu kidogo hapa.
Ndio hii.
Ametoa pesa ngapi?
Msanii.
1,000. Wale tusindikize Wave XO.
Yaani mimi nasindikiza hata makofi hakuna.
Wale watu wa kanisa Wave XO.
MC Jina ametoa 1,000.
Wale ya kanisa Jeff, bwana Jeff, bwana sindikiza Wave XO. Chochote uko nacho, chochote uko nacho.
Sindikisha wewe box.
Tusindikize Wave XO. Hawa ni watu wazuri sana.
Fat boy,
Wave XO. No, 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 no.
pesa iko hapa namba, pea.
Pesa tunazo. Sindikiza Wave XO. Hao wametupia 10,000. Hao wamesindikiza na shilingi 500. Asante sana. Wave XO, sindikiza chochote ambacho uko nacho.
Patia Fat Boy. Fat Boy pale.
Gol gimoro, kinyago bwana, gol yege moro.
Bigi.
Gol yege moro kata shilingi 50, 50, 50. Kila kitu tuendelee. Toa chochote ambacho uko nacho. Madam. Mimi video yangu is so expensive by the way.
Big Beach.
Video is so expensive.
Big Beach, ndio hii namba.
Toa kitu kidogo.
Big Beach.
Toa, usiende, usiende.
Ndio hii namba.
Haya, toa.
Ona chat simu.
Wana chat simu.
Ungeniambia mapema.
Wewe tusi beautiful. You know so it's the best club in Eastern and Central Africa.
Asante sana.
You'll be entertained.
Just direct candle, wako candle, nika candle.
Anything that you have. Tukupe nini M-Pesa number.
Wako candle ya MKU.
Na umenunua candle or candle?
Candle.
What's this?
Candle.
There's a candle of mine.
You need a candle.
You need a candle. Wapi mnala? Hamna pesa bwana.
Manala, home gate.
Hamna pesa. Chochote unachotoa dada. Ndio tumalize kazi sasa vizuri kabisa. Sasa hizi na tunamaliza. Kesho leo tunataka tupige budget ya kila kitu leo.
Tumalize.
Tumalize. Pia hata mimi narusha hapo kitu. Nishikie pesa na yangu.
Shika. Teremsha hiyo.
Yes.
Aya.
Wewe sio umejaribu na umekupa pesa hizi. Bet. Pesa hizi. Wewe ni mtu mzuri. Umesema unafagia hii nyumba. Oh, wacha nikuonyeshe, nikuhesabie.
Zimebaki.
Ah?
Wacha tuhesabu.
Piga hesabu moja iko 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Hey. 16,000.
16 times 100.
16 times 1, 1600.
Of course.
Yes.
Hata kitu hiyo ni so.
Hiyo ni Wave XO, hiyo akiongezea.
Sasa sisi tumemaliza hiyo, watu wachukue candle
Oh, 1600.
Ki Mungu bariki Wave XO. Walevi wote wafunge macho, kama klabu ingine wanaenda Wave XO.
kabisa,
Funga macho ya Platinum. Funga twende Wave XO. Ama wafungue.
wafungue.
Wafungue. Haya, fungua macho ya Platinum lakini mwili ya Wave XO.
Wanaanza, unajua kuna kuanza starter.
Kwanza sasa. So start ya Platinum.
Starter unaweza anzia alafu malizie ama anzie wewe so
Malizia Wave XO. Yaani ukifika pale kwa gate kunywa pombe. Nikisema pombe unahitaji yenye unakunywaga. Kunywa pombe.
County.
Sasa hiyo ni vitu gani?
Nimeuliza wewe unajua kama ukunywa hujui.
Hizo. Najaribu kunywa pombe.
Haya, sema ingine. Martell.
Kunywa pombe.
Smirnoff.
Hiyo enda ukunywe.
Martell na Smirnoff surely.
Enda ukunywe Flamingo. Enda ukunywe huko Flamingo. Yes.
Haya, all said and done.
Huyu ananunua kando zote.
Sasa naomba tuingie ndani kwa sababu tumemaliza mambo ya kando tafadhali.
Haya, tuingie ndani so that we may start
Wale ambao wako nje na wale ambao wako huko nyuma.
our program.
Anything ambayo itafanyika huko sisi we are not part and parcel, ndio hiyo.
We are not a part and parcel of the nini.
Chochote ambacho kitafanyika huko, naomba tusongee.
Tafadhali.
Wale ambao wako Obida ndio kwa mwisho tafadhali hapa ni laini. Wale ambao huko kwa giza, tukuja kwa giza tafadhali. Tukuja kwa giza, tulikuja kwa sherehe hii yetu, na tukimaliza utaenda tu kwako, usiwashe stima ukae kwa giza. Ukimaliza uende kwako, usiwashe stima ukae kwa giza.
Ukiona uko na giza sana, si utoe simu yako alafu unawasha light eh?
Exactly.
Toa simu yako tu unaweza washa.
Yes.
Uconfirm yako uko sawa.
So
So we okay. Tunataka tuanze sawa sawa, na tunaanza na tribute. Dakika kidogo tu, take the shortest time possible.
possible, yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Milly alikuwa kila mtu, nataka tukuwa na moment kidogo.
Wow.
We
Wow.
tulisema we, when I say we you say wa we.
Wow.
So tutaanza na chairman of the committee. Angalia jina yake imeandikwa hapo, chairman. Kindly chairman, you have a 1 minute.
Committee chair yuko wapi?
Committee chairman, come and say something. Jina yake iko hapo, committee chairman.
Baba, ushuhuda ulishatolea. Tu ni salamu.
Karibia hapa. Karibia tu hapa watu waone.
Itakuwa tu ni salamu kwa sababu ya muda. Kuna watu ambao wanatoka Nairobi, Mombasa, pia kuna wengine ofisi zao ndio imeanza tap tap. So ni vizuri tuharakishie.
Thank you very much. Nataka kuwashukuru sana wote ambao mmefika kwa candle lighting. I would like to appreciate you. Kila mtu at his personal ama level. Kila mtu hapa ako kwa kiwango tofauti. Kuna watu wa TikTok na naona nyinyi ndio mmekuja wengi. Kuna familia ambao tuko wachache na kuna watu ambao ni marafiki wote na majirani. Tunawakaribisha wote na tunashukuru sana because Milly was a friend dear na aliguza kila mtu kivyake. Ndivyo ndo nasema at what you call a personal level. Na nilisema if I start and elaborating that it will become an understatement. Ndio nataka kusema kile ambacho Milly alitufanyia, tafadhali let us reciprocate kwa uzuri. That mob love. Na please TikTok, nashukuru sana kwa sababu mahali ambapo tumesukumana, najua kwingine tulikuwa tunakosana. Hamkuwa mnajua kuna family committee na wengine walitutukana sana.
Lakini the beauty ni mlikuwa mnatutukana lakini mnachanga. Tulikuwa tunakaa hapo, but what I'll say is this, is always good. Mimi I'm not a TikToker, lakini I don't understand the language of TikTok. Lakini nataka kushukuru sana kwa kushikiliana na sisi na kuweza kuambatana safari hii ya Milly ya kuweza ku make sure that tunapatia nini send off ambayo inamfaa. So ninataka kushukuru, sina mambo mengi. On behalf of the family nataka kuwashukuru sana. Brian is a young man. Huyo TikTok mliwaka na sisi tukasema we'll do what you want, lakini as a family sisi kuna mambo ambayo tulikuwa tunaangalia, though nili understand hasira ambayo ilikuwa imewaka kulingana na vile ambavyo TikTok ilikuwa inafanya nini na vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnamjua kama nyinyi, lakini kama sisi ni familia, na family kuna zile vitu ambazo tuna, we know a person at a personal level. So I don't want to dispute anything, any clarification. Nimesema those naysayers, those people you've seen even in the news, I want to just put this straight. Milly passed because of the DIC. And that means this, una Google, fungua simu yako Google, angalia DIC means what in medical terms. And then the main reason is all organs shut. Kwa hivyo hata in medical terms wame nickname is coming. That means that is irreversible, disseminated in vascular coagulation. And that is a serious condition where blood clotting becomes overly active throughout the body's blood vessels, and this can lead both to blood clots and bleeding as the body's clotting factors and platelets are depleted. Na hii, thank you very much. Na hii tulikuwa na pathologist anaitwa nini, Kulungu? Gulungu. Aliperform tukiwa hapo. Mimi personally nilikuwa naangalia bit to bit to make sure, just to put those naysayers, to make sure that Milly akienda kurest anaenda na amani na kila mtu as a family tuko na closure. So that is exactly what passed. Hizi zingine achana nazo, ni naysayers. Na mimi hata wakati wa mwisho tulikuwa tunakimbia, tulikuwa pale. So what I wanted to say is this, TikTok, we have love for you guys, more love. Umetusupport sana, you have kept your promise, umesupport. Lakini this is what I will advise, tuendelee kusupport Brian and Sheila, na mjue ya kwamba Milly bado alikuwa amehost dada yake mdogo na ndugu yake, lakini TikTok what they know ni watu wangapi? Milly had a big heart. Let us just take it from me as part of that family. Tunataka kushukuru sana. Wacha Mungu awabariki, wacha Mungu atende mema. We have tried. Tulikuwa na quagmires mingi. Me as the chairman, after the actually tulikuwa na hiyo kimbikimbi kabla ya pass. After hiyo kimbikimbi, you just imagine tulikaa chini. Wale ambao walikuwa naongea mambo yao. Okay, mlitutukana lakini na understand mlikuwa mnatukana kina nani? Tulikuwa tunakaa chini tunasema sasa hiyo wao wenye wanatukanwa si wenye si tunajua. Sisi ambao tulikuwa close, near and dear, tulikuwa na yeye step by step. What I want to say is this: the death has devastated all of us in one way or the other. We are affected, all of us, in one way or the other. I have a 3-year-old. I tell you this, wakati nilimwambia his favorite aunt amepass, alilala chini.
Yes.
As well,
Pole.
alilala chini akaanza kulia. Nataka kumaliza. I'm sorry.
It's okay.
What I will want you as a chairman of the committee, because hatungeacha hii maneno. Tumejaribu kufanya what we can na tumejaribu kuassociate hata na nyinyi TikTokers. Nataka kusema kwa program, you have a space. Please, kama unaona there is something that you've done, mara mingi online mimi siwezi ingia, tunaachia wa magwiji, because I saw that TikTok has its own language. Me personally, sitasema I ascribe to that.
Tumeachia Dikisliki na tukaachia Brian mwenyewe. Please, what I want to urge you as TikTokers. Brian is a young soul. Please, let it not be that mtatuvunjia maisha yake. As much as you are going to support, please, nitaomba hao ambao ni mnaita nani? Hao wenye ni maadmins wenu. Yeah? After the burial, please, if you can sit with you, ndio tuweze kuweka, tuweke 2-3 things in place. I will appreciate. Thank you very much. Karibuni because of time.
Aya, I'm MC Genius. Rogers is there. So ningependa hizi candle because anytime from now after tunangoja light ikuje so that we may continue. Nataka hizo candle, nataka uko nayo, you take it. Eh? Wala wamekuja sahi pia you take it the candle. Sawa sawa. Sitaki, nataka tu pale ibaki picha ya Milly. Sawa sawa. Chukua candle.
Achukua mbili mbili. Sasa hii tu aulipi hiyo
Chukua tu atulipi ulisha chukua tu mgawe is much.
leo kama token pia. Yes.
Sawa, kuna.